Je, unazifahamu ama umewahi kusikia kuhusiana na supercomputer? TeknoKona hii leo tunakuchambulia maana, aina na matumizi mbalimbali ya aina hizi za kompyuta. Supercomputer ni kompyuta zenye kiwango cha juu cha utendaji kazi ukilinganisha na kompyuta za kawaida. Utendaji kazi wa kompyuta hizi unapimwa kwa uwezo wake wa kushughulikia kazi zilizosubirishwa kwa sekunde. Kompyuta hizi huwa na maelfu ya prosesa ndani yake na zina uwezo wa kukokotoa mabilioni ya hesabu ndani ya sekunde. Kompyuta hizi pia hutumika kuendesha programu zinazofanya kazi kwa muda halisi, na nchi zinazoongoza kwa kuwa na kompyuta nyingi za aina hii ni pamoja na Marekani, China na Ujerumani. Supercomputer hutumika kwenye madhumuni ya kisayansi na kihandisi yanayohitaji taarifa za kina za ukokotaji mzito kama vile quantum mechanics, utabiri wa hali ya hewa, uchunguzi wa mafuta na gesi na uchanganuzi wa sarafu za kidijitali. Aina ya supercomputer hutofautiana kutokana na matumizi yake pamoja na kampuni iliyotengeneza. Makampuni ama mashirika yenye kompyuta hizi ni pamoja na IBM, HP, Fujitsu, SGI pamoja na Dell. Pamoja na idadi hiyo ya makampuni yanayojihusisha na utengenezaji wa supercomputer, lakini kampuni ya IBM ni moja kati ya kampuni zinazomiliki supercomputer nyingi zaidi duniani kuliko makampuni mengine. Kwa makala nyingine nyingi zaidi za kiteknolojia kwa lugha ya Kiswahili, endelea kutufuatilia TeknoKona kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, YouTube na Instagram. Asante.